Hivyo unapata picha gani? Unapata picha gani? Anakoenda ni kubaya. Mafanikio shuleni yanategemea pia nyumbani. Tano, fahamu hisia za mtoto wako. Nakimbilia mwishoni. Fahamu hisia za mtoto wako. Kuna topic moja nafundisha na kuna CD ziko mtaani zinauzwa, niliwahi kurekodi. Hiyo topic inaitwa Raising a Happy Child, namna ya kumkuza na kumlea mtoto mwenye furaha. Kitu kimoja nilichozungumza kwenye ile CD kinaitwa checking in, yaani jifunze kuingia kwenye maisha ya mtoto wako. Watoto wenu wako kwenye age ya sekondari, the very critical age. Jifunze kuingia kwenye maisha yao, jifunze kukaa nao. Yesu umemnunulia simu, internet, wako vizuri kwenye kila kitu. Watoto sasa hivi wanajua internet kuliko wazazi. Utajua kabisa mara nyingine tuna DSTV nyumbani, lakini unashangaa mtoto anakusaidia, baba unatafuta nini? Mbona anafanya kidogo tu, papa papa, ameshapata. Mwisho wa siku unalemaa, ukishaweka miguu unamwambia fulani njoo, hebu niwekee National Geographic hapo. Anakwambia National Geographic ipi? Unashangaa kuna ngapi bwana? Wanajua vitu vingi sana. Lakini ngoja nikwambie, kama haujawafeed vitu ambavyo ni positive ukiwa nyumbani, ulimwengu utawafeed vitu ambavyo ni negative wakiwa nje ya nyumbani. Kwa sababu watoto huwa wana vacuum, wana ombwe ndani. Kama usipofeed lile ombwe, ulimwengu una. Na mara zote kati ya topic ninayofundisha watoto nikizungumza kwenye vyuo inaitwa values and goals. Mara nyingi tunapofundisha values tunasema hivi, kuna values za aina mbili. Kuna value ambazo tunaita primary value au misimamo ya msingi, na kuna secondary values. Sasa